Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gulamali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu alioutaja kutokea maji Ziwa Victoria kuelekea maeneo yote ambayo ameyataja tunatarajia kutekeleza mwaka ujao wa fedha 2021/22.
Mheshimiwa Isaac Kamwelwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi. Namuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye jibu lake la msingi la swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la mjini Mpanda, amezungumzia chanzo cha maji cha bwawa la Milala. Bwawa la Milala linaweza likatoa maji kwa muda wa miezi 4 tu. Je, haoni kwamba itakuwa ni kupoteza pesa kuwekeza katika chanzo ambacho kitatumika kwa muda wa miezi 4 tu badala ya kwenda moja kwa moja kuchukua maji kwenye ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru lakini nimpongeze sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali mazuri sana.
Sasa Mheshimiwa Waziri, lazima uitwe ndio uweze kuzungumza, maana sikukuona umesimama. Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru tena kwa mara nyingine, lakini kwa dhati ya moyo nimpongeze sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali mazuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ina rasilimali toshelevu zaidi ya bilioni 126 mita za ujazo. Sasa mkakati wa wizara ni kutumia rasilimali toshelevu kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wangu ambaye amenifunza mpaka leo nipo hapa, hili jambo tunalizingatia katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa tunaenda kuwaondolea tatizo hili sasa.
Asante sana. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa Misungwi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu kwa niaba ya wanamisungwi namba 375 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa Misungwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha utafiti na chuo cha kilimo Ukinguru kilikuwa na skimu ya maji iliyojengwa mwaka 1965. Chanzo cha maji cha skimu hiyo ni Ziwa Victoria na ina matenki mawili ya maji, moja lipo kijiji cha Mwalogwabagole na lingine liko eneo la chuo hicho, na skimu hiyo ina vituo vya kuchotea maji 15. Mheshimiwa Naibu Spika, usanifu wa mradi kwa ajili ya ukarabati wa skimu hiyo umekamilika na katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 630 bilioni 630 milioni 733 laki 364 ili kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji na kutahusisha ulazaji wa mabomba mapya kilomita 40.4 na ukarabati wa matenki mawili katika kituo cha Ikilugulu na kijiji cha Mwalogwabagole yenye lita ya ujazo 225,000. Chuo cha Ukinguru pamoja na vijiji vya Mwalogwabagole, Buganda, Nyagolango, Ngundama, Nyamule, Mwakala, Nyamikoma vitanufaika baada ya kukamilika kwa mradi na ukarabati wa skimu hiyo, na jumla ya wananchi 19,658 watanufaika.
Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasikitika sana kwamba majibu haya ni majibu haya haya ambayo huwa yanatolewa kila mwaka. Unajua kinachouma Mheshimiwa Spika ni kwamba vyanzo vya maji vyote vikubwa unavyovijua vinavyopeleka maji Tabora, Nzega, Igunga, Kahama na Shinyanga vinatoka Misungwi, lakini wana Misungwi hawapati fursa ya kupata miundombinu ya maji.
Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, lini chuo cha Ukiriguru na kituo cha utafiti kitapata maji? Kwa sababu majibu haya Mheshimiwa Spika ni haya haya ya miaka yote. Naomba kufahamu hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu kwenye jibu langu la msingi, hiki nilichokijibu ndiyo mpango mkakati wa wizara, na kama mnavyofahamu Wizara ya Maji tuko kwenye mpango mkubwa sana wa mageuzi. Hivyo tuache kuangalia mambo yaliyopita, tuangalie ya sasa hivi na utekelezaji wetu sisi ambao tuko, nafikiri mnauona. Kwa hiyo nipende tu kukuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, swala hili la maji katika hiki chuo mwaka ujao wa fedha tutahakikisha kazi zinakuja kutekelezwa kadiri ya mipango ilivyo ndani ya wizara.